Sisi tuna afadhali kuliko Yanga.
Kwani
Leo watu walikuwa wengi kuliko jana. Hapo leo tumeenda double. Leo tulikuwa wengi na ushindi umepatikana. Wao jana walikuwa nusu na wamefungwa. Kipi bora?
utofauti sasa wenu Simba na Young Africans katika michuano hii ni upi?
Sisi tuna pointi 3 kwenye meza ya kimataifa. Wao hawana pointi hata moja.
Unazungumziaje kiwango cha Musa Pimpin Kamara baada ya kusave penalty?
Ni habari ya mjini katika taifa hili. Ni kipa ambaye hatujawahi kuwa naye Simba. Ni kipa ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kuliko mtu yoyote ya.
Jinja huwa wanasema anatengenezewa magoli, anafunga kwa penalti ama anafunga kwa mipira rahisi.
Afunge kwa ulimi, afunge kwa mkono. Sisi tulikuwa tunataka ni ushindi siku ya leo. Siku ya leo tukatakuja pointi 3, hatukutaka habari zingine. Pointi 3 maana yake sasa hivi tunasubiri pointi 6. Dar es Salaam tunakusanyaga pointi 9 tu. Basi nje hapo tunatafuta sare au ushindi, Simba moja kwa moja na click anaenda finali.
Safu yenu ya ushambuliaji imeonekana leo kuwa butu, imekosa nafasi nyingi mchungaji.
Sio butu, shamba yani ushambuliaji upande wa Simba leo ulikuwa hatari. Ndio maana penalty ikapatikana. Bila kuwa na, narudia tena uelewe ndugu mwandishi wa habari.
Lakini mmekosa nafasi nyingi sana mchungaji.
Bila kuwa na safu ya ushambuliaji hatari, huwezi ukapata penalty. Leo tumepata penalty maana mtu akaenda kufunga, mtu akausukumia kwa mkono. Referee akaweka kati, mtu akaja akafunga. Baya zaidi muelewe, mashindano haya hayahitaji sifa. Mashindano haya hayahitaji kwamba inaonekana umejua kucheza. Mashindano haya yanahitaji pointi 3. Full stop. Unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukatolewa kwenye mashindano. Simba alichofanya leo ni kuheshimisha nchi, kumheshimisha Mama Samia na nchi kwa ujumla. Leo tumeheshimisha nchi, kwanza mtembee nalo hilo. Mama Samia muda si mrefu atatuposti.
Malengo yenu nyinyi ni kufika hatua ya nusu fainali, lakini kwa jinsi mnavyoungaunga hivi watu wanasema fainali ama nusu fainali, hata hiyo robo inaweza kuwa shida.
Yeah. Hapo ndugu mwandishi unasema tunaungaunga nini? Kwani mpira leo tunahitaji nini? Hii ni ligi. Ligi inahitaji pointi 3, haihitaji magoli mengi. Leo tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu, and then tunasubiria watakao kuja. Wewe ukisema kwamba eti leo tumepata pointi moja, yani tumeshinda goli moja, wewe unataka tufunge magoli mangapi?
Lakini mchungaji, hii ndio Simba ya msimu uliopita hapa kwa Mkapa.
Hii ndio Simba ambayo inatisha kwa ujumla kama hujui. Maana mashindano haya sio mtoano. Mashindano haya ni ligi. Kila mtu anataka ashinde kwake. Leo tumeshinda nyumbani, ndio swala ambalo tulikuwa tunalitaka. Sio swala la kuambiana eti magoli 5 6. Magoli 6 hayatusaidii. Maana hata kama tungefunga goli 6, pointi 3 ziko pale pale. Leo kinachosaidia tumepata pointi 3 ambazo ndio muhimu ambao tunazihitaji. Leo Simba Sports Club na taifa kama taifa lilihitaji pointi 3. Tumepata pointi 3 kama taifa na Simba Sports Club. Ndio vitu ambavyo tumefanya leo. Tumeheshimisha nchi na Mama Samia muda si mrefu atatuposti. Maana nchi sasa hivi imerudi kwenye hesabu yake.
Lavo wamefika jana, hali ni ngumu.
Yeah.
Wanasema kama angefika awali na angefanya maandalizi bora mchungaji, hali ingekuwa tete, alikuwa anakuja.
Tena hao wangekuja kama walivyokuja National, kama walivyokuja ile ya Sudani, hao tungewapiga hata 7 kama Oroya. Oroya hapa sasa siku 7 kabla. Hao wameingia jana wamefunga goli 1. Na leo nikwambie ndugu yangu, leo kwenye chati, kwenye draft pale itaonyesha kwamba Simba Sports Club from Tanzania inaongoza kwa ushindi wa goli 1 na pointi 3. Maana sasa hivi tunasubiri pointi 6. Tuwe na pointi 9 and then nje ya nchi tutatafuta sare ama ushindi. Simba ikriki kama kawaida, Simba iende robo finali.
Wana Simba
Robo finali haendagi Simba kwa magoli mengi. Robo finali wanaenda kwa pointi 3.
mtumishi, wana Simba wanasema Steven Mukwala kiwango chake ni butu.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje swala hili?
Sisi leo tukihitaji ubutu.
Ndio.
Leo sisi tukihitaji ubutu, tukihitaji mambo mengi. Leo tulichohitaji leo ni pointi 3. Basi full stop. Leo hata kama tungefunga goli 10 zisingesaidia lolote. Leo tulihitaji pointi 3 na kuheshimisha nchi. Narudia tena. Leo tulihitaji pointi 3 na kuiheshimisha nchi. Maana nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa iko zii, nchi ilikuwa kimya. Leo watu wameenda kwenye uchaguzi lakini walikuwa hawana raha. Lakini Simba Sports Club ambayo wanasema ndio mwenye nchi yake, kaheshimisha nchi. Na Mama Samia muda si mrefu atatuposti kwamba nchi imerudi katika ramani yake.
Je, kwa ushindi huu ni wake up call kwa timu nyingine ambazo zinakuja?
Kwa taarifa yako, Simba alivyoshinda hivi, indicator barani Afrika washaambiana kwamba ile Simba tunayejua ndio ishaanza kushinda nyumbani kwake. Ndio maana anasema kwa Mkapa toki mtu. Habari ndio hiyo hapo. Usitake magoli mengi yatakusaidia kitu. Tunachotaka sisi ni pointi 3. Maana kwenye ligi hatuhitaji magoli mengi. Tunahitaji pointi 9 ambazo tayari tumeshaanza kuzipata. Tumepata pointi 3, tunasubiri wawili waje tuwe na pointi 9 and then tukitoka nje ya nchi tunaenda kutafuta sare ya ushindi, Simba aenda robo finali. Haya mashindano yanahitaji mbwembwe. Mashindano yanahitaji hesabu tu.
Neno la msingi kwa wana Simba.
Ni Simba waendelee kuiunga timu yao. Hii ndio timu bora barani Afrika kwa sasa hivi. Ni timu bora kwa sasa hivi kwa Tanzania. Kwanza muelewe, ndio timu inaongoza kwa magoli mengi, ndio timu inaongoza ligi, ndio timu ambayo ina namba 10 bora, ndio timu ambayo leo imeheshimisha nchi. Lakini watu waandishi wa habari bado nyewe mna falsafa ya kuikumbuka Yanga. Yanga haiko katika ramani sasa hivi ya mpira tena. Ramani ya mpira imebaki Simba Sports Club. Ndio habari ya mjini. Ndio maana wakaenda ile neno wasema ubaya, ubaya, ubwela. Ubaya ubwela ndio unaoona. Watu wanafungwa, watu wanafungwa. Yeah.
Mara nyingi mnaishiaga robo fainali. Je, kwa Simba hii ulioiona inaweza kuvuka hapo robo fainali?
Stendi ya kwanza ni finali. Na stendi ya kwanza tembea nayo hii, atacheza na Zamalek.
Kwa ushindi huu
Ya, nakwambia hivi. Narudia tena. Hii iweke kama answered. Simba Sports Club atacheza fainali na Zamalek barani Afrika. Ya. Fainali itachezwa Cairo, ingine itachezwa Dar es Salaam. Na Simba ataenda kuchukua ubingwa barani Afrika mwaka huu.
Lakini tunaona mpaka sasa hivi kocha wa Simba kama hana first 11 kutokana na kila siku anaweza kubadilisha wachezaji, hana ile kikosi kamili ambacho anasema hiki ndio kikosi cha Simba kinaenda kuanza. Tunaona hadi mashabiki wanaweza kumlalamikia kocha kuwa Mavambo anahitajika katika mchezo huu, lakini hakumwanzisha. Kwa hiyo unalizungumziaje?
Hii ndio maana ya kikosi kipana. Kikosi kipana kina mengi na bado wiki ijayo mtamwona Elia Mtanzu.
Bana,
Elia mtamuona akitokea pembeni. Na bado usione hiyo sababu iliyofanyika hapo. Bado kuna wengine wanakuja. Tulimtegemea Ateba amekuja. Bado Elia anakuja. Bado kuna namba 10 kutoka Tanzania nayo itakuja hapa. Chini akiwa Mavambo, chini akiwa Ngoma.
Namba 10 kutoka na nani?
Nasema hivi namba 10 mnamjua. Anakuja nani akiwa Mavambo, namba 6 akienda Kagoma. Shughuli watu watahangaika sana. Hii ndio Simba nawaambieni. Na bado umeona bado anazidi kutuma watu. Anaposti watu wanakuja. Wiki ijayo tuko na Elia hapa. Shughuli bado tuipo. Mpaka imefika Januari hapa watu wataiamini Simba. Hii ndio Simba ambayo mmeiona, walioko benchi wana uwezo, wanaocheza na uwezo. Yaani wewe mwenyewe unaamua nani aanze. Upande wa kipa mpaka urushe nini? Urushe taulo. Atakaye daka aanze. Je, aanze Manula? Je, aanze Kamara? Unaamua mwenyewe. Namba 2 aanze Kijiri, je, aanze Kapombe? Namba 3 aanze ndugu yetu yule bwana mdogo yule mwenye miaka 16, yule ana miaka 20, yule ana miaka 16 yule. Acheze yule au Nauma? Acheze yule au aje acheze nani? Acheze Shabalala. Namba 4 ndio usiseme sasa huyo. Leo pale Kasesi mazoezi kama anaingia aingie. Kila unayemuingiza yeye ni moto ndani ya Simba Sports Club. Pale viungo katikati pale ndio ukitaka Jaifa, ukimtaka Ngoma, ukimtaka Yasini, yoyote unayemtaka. Pale mbele wewe mwenyewe unaamua tu. Nimweke Mutale, je Mtanzu naye anakuja. Hujakaa vizuri hapa namba 9. Je nimweke Ateba, je nimweke Mukwala. Wewe mwenyewe unaamua. Hii ndio Simba ambayo ina kikosi kipana, ambayo mwaka huu watashuhudia mambo makubwa sana kwenye nchi hii ya Tanzania. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela. Sisi tuna afadhali kuliko Yanga.
Kwani
Leo watu walikuwa wengi kuliko jana. Hapo leo tumeenda double. Leo tulikuwa wengi na ushindi umepatikana. Wao jana walikuwa nusu na wamefungwa. Kipi bora?
utofauti sasa wenu Simba na Young Africans katika michuano hii ni upi?
Sisi tuna pointi 3 kwenye meza ya kimataifa. Wao hawana pointi hata moja.
unazungumziaje kiwango cha Musa Pimpin Kamara baada ya kusave penalty?
Ni habari ya mjini katika taifa hili. Ni kipa ambaye hatujawahi kuwa naye Simba. Ni kipa ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kuliko mtu yoyote ya.
Jinja huwa wanasema anatengenezewa magoli, anafunga kwa penalti ama anafunga kwa mipira rahisi.
Afunge kwa ulimi, afunge kwa mkono. Sisi tulikuwa tunataka ni ushindi siku ya leo. Siku ya leo tukatakuja pointi 3, hatukutaka habari zingine. Pointi 3 maana yake sasa hivi tunasubiri pointi 6. Dar es Salaam tunakusanyaga pointi 9 tu. Basi nje hapo tunatafuta sare au ushindi, Simba moja kwa moja ana click anaenda finali.
Safu yenu ya ushambuliaji imeonekana leo kuwa butu, imekosa nafasi nyingi mchungaji.
Sio butu, yani ushambuliaji upande wa Simba leo ulikuwa hatari. Ndio maana penalty ikapatikana. Bila kuwa na narudia tena uelewe ndugu mwandishi wa habari.
Lakini mmekosa nafasi nyingi sana mchungaji.
Bila kuwa na safu ya ushambuliaji hatari, huwezi ukapata penalty. Leo tumepata penalty maana mtu akaenda kufunga, mtu akausukumia kwa mkono. Referee akaweka kati, mtu akaja akafunga. Baya zaidi muelewe, mashindano haya hayahitaji sifa. Mashindano haya hayahitaji kwamba inaonekana umejua kucheza. Mashindano haya yanahitaji pointi 3. Full stop. Unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukatolewa kwenye mashindano. Simba alichofanya leo ni kuheshimisha nchi, kumheshimisha Mama Samia na nchi kwa ujumla. Leo tumeheshimisha nchi, kwanza mtembee nalo hilo. Mama Samia muda si mrefu atatuposti.
Malengo yenu nyinyi ni kufika hatua ya nusu fainali, lakini kwa jinsi mnavyoungaunga hivi watu wanasema fainali ama nusu fainali, hata hiyo robo inaweza kuwa shida.
Yeah. Hapo ndugu mwandishi nasema tunaungaunga nini?